Jambo na uhali gani mtazamaji, karibu sana katika muda huu mzuri ambao tunakutana hapa na ni katika Afya Kwanza. Zaidi ni kuangalia swala zima la afya, ambapo tunakupa elimu wewe mtazamaji katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na afya. Mimi ni Hilal Omar, na kama ilivyokuwa kawaida katika kipindi chetu cha Afya Kwanza tunakuwa na wataalamu mbalimbali. Hawa wanakuja kuelezea zaidi katika upande wa namna sahihi ya kuweza kuzitunza afya zetu, na siku ya leo tutakuwa na mada ambayo inahusiana na madhara yatokanayo na ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi. Na kusihi tu endelea kuwa nasi mwanzo mpaka tamati yake ili kupata faida ya haya ambayo tutayazungumza hapa. Na mgeni wangu kwa siku ya leo ni Dr. Kombo Ali Kombo. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kabisa na anatoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Dr. Kombo, karibu sana katika Afya Kwanza, na nichukue nafasi hii kukaribisha kwa maajili ya kuwasalimu watazamaji. Karibu sana.
Haya bwana, kwanza assalamu alaikum watazamaji. Kama mlivyojulishwa, mimi naitwa Kombo Ali Kondo, ni daktari katika hospitali ya daktari bingwa wa magonjwa ndani, yani ni physician niko katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Pale ndo sehemu yangu kufanya kazi, na kama ndugu mtangazaji alivyogusia, mada yetu leo itakuwa ni madhara yatokanayo na ulaji wa vyakula vyenye mafuta kwa wingi. Na tunazungumzia mada hii kwa sababu ya athari ambazo au matatizo au madhara yatokanayo na huu ulaji wa vyakula vya mafuta yako mengi sana. Kwa hiyo tutagusia hizi ili watu waweze jinsi gani ya kupunguza ulaji huu wa mafuta kwa ajili ya kuboresha afya zetu. Yeah.
Sawa. Sasa Dr. Kombo, kabla ya kuingia zaidi katika upande wa madhara, tumetaja hapa vyakula. Hivi vyakula vinasaidia nini katika mwili wa mwanadamu?
Vyakula vina kazi nyingi sana katika mwili. Ya mwanzo kwanza zinatupa nishati katika mwili wetu. Nishati maanake hapa nikiona maana kwamba vinatuongezea nguvu katika mwili, vinajenga mwili, vile vile vinaimarisha kinga ya mwili kwa ajili ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Vile vile vyakula vinatusaidia katika ukuaji wa mwili, yani growth, yani ukuaji wa mwili. Kwa hiyo nadhani hizo ni faida kuu ambazo tunaweza kuzipata kutoka kwa ajili ya vyakula au zinazotokanazo na vyakula.
Sawa, tunazungumzia vyakula, lakini pia kuna upande wa mafuta.
Yeah.
Tunafahamu kwamba upande wa mwanadamu kunahitajika kiwango fulani cha mafuta. Sasa haya mafuta yana kazi gani katika mwili wa mwanadamu?
Of course. Kwa hiyo mafuta kwa lugha nyingine ambayo ya kisayansi, kila mafuta kuna yanabadilishwa mwilini baada ya kumeng'enywa yanakuwa ni lipid. Sasa hizi tunazihitajia. Kwanza mafuta yanatusaidia katika kutunza au kutoa joto la mwili, ndio nishati tunaita. Kwa hiyo ili binadamu uweze kuishi na mazingira ya hapa duniani, mwili uweze kujikinga, kwa mfano kipindi cha baridi, unahitajia nishati, na nishati inatokana na mafuta. Kwa hiyo mafuta kazi yake kubwa kwanza ni kutoa nishati ya mwili, kinga. Ya pili vile vile inatoa, tunapata nguvu kulingana na haya mafuta. Alafu na chengine mafuta lipids zinatumika kwa ajili ya kuzalisha vichocheo au tunaita hormones. Kwa mfano hormones za uzazi hizi, ili tupate zizalishwe kwa wingi tunategemea mafuta. Kwa hiyo mafuta yanahitajika kwa ajili ya kazi hizo ambazo nimezitaja.
Lakini tunaambiwa yakiwa mengi katika mwili ndio kunaleta sasa hayo madhara.
Ewa, kama kawaida kila kitu wingi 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 wa kila kitu maki ni madhara.
Madhara. Hebu tuangalie katika upande wa madhara.
Ewa, yes.
Ulaji wa mafuta mengi au vyakula ambavyo vina mafuta mengi vinapelekea madhara gani katika mwili wa mwanadamu?
Kwanza tuanze haya mafuta ambayo kwa lugha ya rahisi tunaita ni fat. Fat, unapokula mafuta, tukila haya tunakula mafuta, yakiingia mwilini haya kikawaida huwa yanabadilishwa, yanakwenda kuwa lipid. Kwa Kiswahili tunaita ni molecule za mafuta. Kwa Kiswahili tunaita ni molecule za mafuta, lipid.
Za mafuta.
Hizi lipid zinakwenda tena zinabadilishwa, zinafanywa cholesterol.
Hizo triglycerides au high density lipoprotein, low density lipoprotein, hizi zote kwa ujumla tunaita ni vichocheo vya mafuta. I mean, ni molecule za mafuta. Hizi ndo zina kazi zake kwa ajili zile ambazo nilizozitaja mwanzo kama kutengeneza hormones za uzazi. Hizi zinahitajika sana. Kwanza hiyo tujue hiyo. Kwa hiyo hapa unaona huyu ni umuhimu wa kula mafuta. Sasa hizi cholesterol au zile vichochezi vya ama ni molecule za mafuta yatokanayo na mafuta zinapokuwa wengi pale, zinapokuwa nyingi pale, sasa ndio huwa zinasababisha ile mafuta ambazo hizi tumesema ni cholesterol, triglyceride au low density lipoprotein. Hizi ndio zinasababisha madhara. Sasa kabla ya kuyajua yale madhara, kuna kitu tunaita au ndio ile tulizungumza mwanzo tunaita kiwango cha juu cha mafuta mwilini au kwa jina la kitaalamu tunaita dyslipidemia. Tuchukue hili la Kiswahili dyslipidemia, tuachie wenyewe. Kiwango cha juu cha mafuta. Kila mafuta kwa wingi kitachokuja kuzalishwa au kitachokuja kupatikana ni kiwango cha juu cha mafuta mwilini. Sasa hichi kiwango cha juu cha mafuta ndicho ambacho kinasababisha matatizo kwenye mwili. Nini kinatokea mwilini? Kama tunavyojua mafuta kikawaida yake ndio ile ile yanaganda, au sio? Kwa hiyo nayo hii mafuta yanaenda kuganda katika mishipa ya damu, katika kuta, ndani ya kuta za mishipa ya damu. Hiyo madhara yake moja. Kwa hiyo kishafanya hivyo, mishipa ya damu inakakamaa. Nadhani nitumie lugha nzuri hiyo, kukakamaa. Cha pili kinachotokea, kwa sababu inaganda, inasababisha narrowing au diameter au upana wa mishipa ya damu unapungua. Kwa hiyo hata ule usafishaji wa damu sasa katika sehemu mbalimbali za mwili utakuwa unapungua. Kwa hiyo kikitokea hivyo sasa, hapo ndo madhara yanapoanza kutokea. Kwa hiyo kabla pia hatujazungumza madhara yake, labda niulize vipi hii dyslipidemia au hichi kiwango cha juu cha mafuta huwa kinatokezea au kinapatikanaje au kinakuwa inatokeaje hata mtu anapata kiwango cha juu cha mafuta? Kama nilivyozungumza tunaita dyslipidemia. Hii kuna sababu mbili kuu. Ya mwanzo ni ile tunaita aina ya mwanzo au tunaita ni primary cause. Hii mara nyingi hatutaizungumzia kwa sababu mara nyingi ni genetics ya urithi. Kuna watu wanakuwa wana mafuta kama vile kuna baadhi ya watu wengine wanakuwa wanene genetical, wako kwa wanene wanene zile, na hii kuna watu wao wanakuwa na mafuta. Hii hatuzungumzii. Tuzungumze hii aina ya pili ambayo tunaita secondary, ambayo hii ndio inatuhusu watu wengi sana, kwa sababu hii tunaweza ikaepukika tukifuata yale nidhamu za kulinda mwili wetu. Kwa hiyo hii mara nyingi sana inasababishwa na ulaji wa chakula, hizi carbohydrates za kawaida, sio mafuta, lakini carbohydrates kwa wingi sana. Kwa nini hivi vyakula vya uwanga kwa Kiswahili, lugha nzuri tuseme kwa vyakula vya uwanga pia vinasababisha mafuta kwa wingi? Ndiyo, kwa sababu kila uwanga kwa wingi unakwenda kuhifadhiwa mwilini, lakini ili ukae kwa faida ya baadaye, uwanga nao unabadilishwa kutoka uwanga kuwa mafuta. Hayo ndio yatakuwa yanabakia kwenye mwili. Kwa hiyo uwanga kwa wingi huu kila kupita kiasi nao chakula, wali, vyakula vya uwanga vyote kila vingi navyo pia baadaye kumbuke, vinaenda kuhifadhiwa, vinabadilishwa, vinakuwa ni mafuta.
Kwa hiyo kuna wakati ni kwamba mafuta hayasababishwi na vyakula ambavyo direct kwamba hivi vinaleta mafuta kwenye mwili. Kuna vyakula ambavyo katika mwili wa mwanadamu vinabadilishwa sasa, vinageuka kuwa mafuta na kuleta madhara.
Wakati mwingine hiyo moja.
Twende.
Chingine ni haya mafuta yenyewe sasa ambayo tunazungumza. Kwa hiyo ulaji wa mafuta kwa wingi nayo ndio unaongeza mafuta kwa wingi, tulishazungumza madhara yake hayo. Ulaji mwingi wa mafuta ambayo mara nyingi yale tunaita mafuta mabaya. Tutakuja kujaribu kidogo mafuta yapi mazuri ambayo tunatakiwa tule tutumie, tutaeleza hapo kidogo. Hii kuna watu wa nutrition, kama utampata mtu yule atakuja kuelezea mafuta yapi mafuta mazuri zaidi. Sisi kwa kiupande wangu nitazungumza kiasi tu. Kwa hiyo mafuta yakiwa mengi mwilini, kwa hiyo ndo inaongeza kiwango kikubwa cha mafuta, baadaye unapata ile tulizungumza dyslipidemia. Madhara yake kama tulivyosema, inafanya mishipa ya damu kukakamaa na kuganda yale mafuta ndani ya kuta za mishipa ya damu.
Aina vitu vingine ambavyo vinasababisha hii ni unywaji wa pombe kwa wingi, nayo pia inasababisha mafuta kuwa mengi sana. Kwa hiyo unaona hivyo vyakula hivyo pia navyo tunatakiwa
Sasa daktari, hii pombe ni kwa namna gani sasa inazalisha mafuta kwenye mwili?
hii inasababisha ini, kwa sababu ambalo ukinywa pombe ini ndo linasababisha pombe kuzaliwa. Kukinywa pombe kwa wingi, ini linasababisha utoaji wa vile vichocheo, zile triglyceride kwa wingi sana. Kwa hiyo triglyceride ndo kumbuka tumezungumza ile ndo aina ya vile tunaita molecules za mafuta ambazo zina madhara baadaye. Kwa hiyo ini katika sehemu yake moja ufanyaji kazi wa ini ni kubadilisha sasa pombe ile, na itasababisha itolewe hizi triglyceride kwa wingi sana. Kwa hiyo hayo ndo hizo zinaitwa molecule za mafuta ambazo zinadhara mwilini. Kwa hiyo vile vile hiyo pombe, unywaji wa pombe kwa wingi sana nao ni hatari. Kwa hiyo tunatakiwa tuepuke. Chingine sigareti vile vile. Sigara nayo inasababisha. Kuna njia nyingi ambazo zinafanya pombe kuzalisha mafuta mwilini, na hii sigara vile vile. Lakini sigareti kama tunavyojua kuna kitu wanaita kemikali ile wanaita nicotinic.
Nicotine.
Nayo ile inasababisha lipolysis kwa lugha ya kitaalamu. Yaani kama kuyayushwa wa mafuta hivi. Kwa hiyo inasababisha mafuta mengi kuzalishwa au kuzalishwa mafuta mengi vile vile. Kwa hiyo sasa kwa sababu ile kemikali yenyewe ya nicotine. Sina lugha nzuri sana ya Kiswahili, lakini nadhani tujue hipo. Sigareti nayo inasababisha kutoka kwa mafuta. Ya, hivi ni aina baadhi ya in general baadhi ambavyo vitu ambavyo mmeviona viko watu wanavipendelea sana kuvitumia ambavyo vinaweza kusababisha mtu akapata hii tunaita kiwango cha juu cha mafuta au dyslipidemia. Hiyo.
Hii dokta, katika upande wa pombe ambayo umetaja na sigara, tunaweza tukasema kwamba ni moja kati ya mambo ambayo yanasababisha ile fatty liver disease katika upande huu.
Yes, pia pombe.
Yes, pombe na sigara.
Pombe inasababisha fatty liver disease sawa sawa.
Okay. Sawa. Mtazamaji, kama ndo kwanza naungana nasi, hii ni Afya Kwanza na nipo na Dr. Kombo Ali Kombo, ambapo leo hii tunaangalia madhara yatokanayo na ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi. Kuna mengi kabisa ya kujifunza, ni kusihi tuendelea kuwa na sisi katika hili ili kupata faida zaidi juu ya haya ambayo tunazungumza, kwa sababu moja kati ya mtaji muhimu wa mwanadamu ni afya bora. Kwa hiyo unapokuwa na afya bora ni jambo ambalo litakusaidia katika kufanya shughuli zako mbalimbali, lakini pia kukuwezesha wewe kuwa mwepesi katika kutekeleza majukumu yako. Tumeangazia katika upande wa vyakula namna vinavyosaidia katika mwili wa mwanadamu, lakini pia tukaangalia katika upande wa mafuta. Mafuta yana faida katika mwili wa mwanadamu, lakini sasa kuna kiwango maalum ambacho tutakuja kuangalia baadaye. Daktari atakuja kutupitisha katika hili somo la kiwango maalum ambacho tunatakiwa tutumie, lakini kikiwa juu zaidi, maanake hapo ndo kinapoleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Sasa daktari, katika upande huu wa vyakula ambavyo vinasababisha mafuta na vinaleta athari katika mwili wa mwanadamu, hebu tuangalie ni magonjwa gani nyemelezi ambayo haya yanaweza kusababishwa na ulaji wa mafuta mengi.
Okay. Madhara ambayo yanatokana na mafuta kwa mwingi mwilini yako mengi, lakini nitagusia yale ambayo watu wengi sana ambayo watu wanayo sasa hivi tunapata. Kumbuka kwamba tulizungumza kwamba mishipa ya damu ina ile upana wa mishipa ya damu unapungua kwa kuganda na zile kuta za mishipa ya damu kuganda mafuta kwa ndani mle na kupungua ile na kukakamaa kwa ile mishipa damu. Cha mwanzo hapa kinaweza kusababisha ni madhara ya moyo, matatizo ya moyo. Kwa mfano kuna yale heart attack. Kuna watu unaweza kumkuta amepata kama kichomi, alafu baadaye anaanguka chini, pelekeni hospitali, kifika na bwana huyu ana matatizo ya moyo. Manake nini? Manake unapokuwa mishipa ya damu imepungua upana wake, hata ule moyo wenyewe, kwa sababu moyo nao unahitaji pia upate damu, ule moyo wenyewe baada ya kusambaza damu katika mwili, lakini moyo wenyewe pia nao unahitaji hiyo damu. Kwa hiyo madhara makubwa sana yanopata ikishakuwa ile mishipa ya damu imekuwa membamba, damu haipelekwi vizuri katika Usambazaji sehemu mbalimbali za mwili, moja moyo unapata hiyo ile misuli ya moyo nayo inakosa damu ya kutosha, kwa hiyo inakufa. Ikifa haiwezi kufanya kazi, moyo hauwezi kufanya kazi, kupump kama kawaida. Ukishindwa, kwa sababu ndio misuli imekufa ile, unapata matatizo ya moyo.
Okay.
Kwa hiyo hii mara nyingi sana wanapata vifo vya hafla sana. Hii ni tatizo kubwa sana. Ya pili, maradhi ya pressure ambayo haya ndio mengi sana. Kwa hiyo ulaji wa mafuta unasababisha matatizo ya kupanda kwa shinikizo la damu, ambalo hili tumeliona kama kwa mfano katika nchi yetu sasa hivi tatizo hili ni kubwa sana. Nadhani kuna watu washa kuja kuelezea ukubwa na upana wa shinikizo la damu. Kwa hafla hafla tuna clinical data zinaonyesha hili tatizo kama kuna asilimia zaidi ya 47 na tatu ya shinikizo la damu. Hiyo asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hii vitu ambavyo vinavyochangia sana, kimoja wapo ni hichi haya mafuta yanapokuwa mingi mwilini. Halafu chengine kiharusi au stroke tunaita. Kama tunavyojua kiharusi au stroke, watu wengi ukimwona mgonjwa wako akipata kiharusi, manake tena hapa inakuwa habari ni ulezi tena maisha. Kama ulikuwa unafanya kazi hapa tena ndo hazipo tena. Maana sasa inakuwa unapata madhara yale ya kiafya plus na ya kiuchumi tayari hapa inaingia, psychological inaingia. Kwa hiyo watu wengi sana wanapata tabu sana kuuguza huyu mgonjwa ambaye ana kiharusi. Kwa hiyo hii tukumbuke kwamba hii miongoni mwao kinachochangia ni haya mafuta kuwa mwingi mwilini. Kwa hii alafu madhara mengine yanayosababisha baada ya kiharusi, kuna maradhi ya kongosho linatoa hormones, kwa Kiswahili hormones za insulin, sijui tuite vipi?
Homoni zinakuwa ni vichocheo.
Vichocheo insulin zile ambazo zinasaidia katika kuitoa damu nani sukari mwilini kuiweka katika sehemu za mwili ambazo ili isiwe sukari katika damu ikawa nyingi, kwa mfano kupata magonjwa ya kisukari. Sasa lile kongosho ndo linazalisha. Kwa hiyo nalo lile likipata shida nalo linaweza likasababisha hizi insulin zisitolewe, kwa hiyo mtu baadaye akaja akapata kisukari.
Okay.
Chengine unaweza kupata maradhi kama ya mishipa ya damu huku sehemu za mbali ya mwili, kwa mfano miguuni, nayo kwa sababu damu haifiki vizuri leo, kwa sababu ndio tulivyosema kama tulivyozungumza kwamba mishipa inakuwa membamba. Kwa hiyo baadaye unaweza kukuta damu haifiki vizuri, baadaye mtu akapata mguu hii ikakosa oxygen au ndo damu, baadaye ukasikia mtu amekatwa miguu kwa sababu ya damu haifiki kule. Hiyo ni miongoni madhara mafuta. Au mengine kama tulivyozungumza ni matatizo kwenye ini, fatty livers. Na huko kuna shida nyingi sana zake, lakini chukua mpaka hapo fatty livers, tusiende huko mbali sana.
Asante sana dokta katika hilo. Umezungumzia pia kisukari. Hivi kuna uhusiano gani kati ya ulaji wa mafuta pamoja na kisukari aina ya pili ile? Kuna uhusiano gani hapa?
Tulizungumza hapa mafuta yanaweza kusababisha hili kongosho pancreas, kwa sababu kuna kitu kinaitwa pancreatitis. Pancreas nayo ikaathirika, ambayo hii ndio inazalisha hivi hii insulin kwa ajili ya kuzuia mtu asipate kisukari. Sasa likiathirika hili, maana hata ile uzalishwaji wa hizi hormones za insulins nazo zitakuwa shida, zitakuwa kidogo. Kwa hiyo kwa kidogo, maana insulin kazi yake ni kutoa damu ndani ya nini, sukari iliyokuwa ndani ya damu kuiweka katika mwili au misuli. Tuko katika mwili wako na ni misuli kwa hifadhi kule. Kule nayo wataibadilisha itakuwa ni mafuta ambayo hayo yataweza kukaa kwa muda mrefu. Sasa hii kazi ikiwa ile engine au mashine yake ya kutolea au ile sehemu yake story hii pancreatitis ambako zinazalishwa likipata shida, hii insulin haitoki, mtu atapata kisukari cha aina ya pili kama nilivyosema. Hiyo inaweza kusababisha.
Asante sana katika hilo. Hebu tuangalie katika jamii yetu sasa, mazingira yetu ambayo tunaishi. Dokta, tuna wafanyabiashara mbalimbali. Tuangazie katika wafanyabiashara ambao wanatumia mafuta lakini mafuta yale yale yanakuja kutumiwa tena kwa siku nyingine ili kupikia kitu chingine. Kwa mfano kama ukiangalia sehemu za wakaanga chipsi, hapa nyumbani tu wanakaanga samaki, amekaangwa samaki, mafuta yale yanawekwa na hifadhiwa sehemu, alafu anakuja kurejeshwa tena kwa ajili ya kukaanga samaki wengine. Utumiaji wa mafuta wa aina hii unaleta athari gani katika mwili wa mwanadamu?
Kwanza tukumbuke haya mafuta mengi ya mafuta ambayo kuna aina za mafuta. Kuna mafuta yale mabaya ambayo yana high cholesterol ambayo hii ndo mbaya, na kuna yale mafuta ambayo yana low cholesterol, hayo ambayo tunatakiwa tutumie. Sasa kwa mfano labda niyataje aina ya mafuta ambayo yana low cholesterol. Kitoa hayo mengine mengi yatakuwa yana high cholesterol. Kwa mfano mafuta ya parachichi, ili parachichi yale mafuta yake kama watu wanaweza ku process kupata mafuta, that is good. Yale ni mafuta, labda tutumie lugha nyingine, labda tuseme mafuta lishe ambayo hana madhara sana. Sasa lakini mafuta kama hayo yanauzwa ghali, kwa hiyo definitely mtu ambaye anakaanga chips hawezi kununua mafuta kama hayo.
Mafuta parachichi
Sasa au aina nyingine za mafuta mazuri, kwa mfano mafuta ya tunaita olive oil.
kabisa.
Ni olive oil ni nini? Ni mafuta ya tunaita nini ile olive oil ile chikichi. Yale mazuri sana.
Mafuta ya chikichi.
Chikichi. Kuna zile ambazo unaita alizeti, ambazo zile ambazo watu hawajazichakachua, nini alizeti au sunflower zile sasa ambazo watu hawajachakachua. Yale ni mafuta mazuri. Kuna na mengine. Lakini sasa tukiangalia katika jamii au katika mfanyabiashara chips, haya mafuta ukiangalia yanauzwa ghali. Na mara nyingine kwa mfano olive oil haya unapata kwenye supermarket. Huwezi kukuta yanauzwa hivi hivi kwa sababu ni expensive. Haya ndio mafuta mazuri. Sasa yeye mtu tukinunua tutakuwa tunatumia mafuta mengine ambayo yale yatakuwa na high cholesterol. Sasa basi unapotumia mafuta kwa mara ya mwanzo, alafu baadaye umepika, alafu baadaye unarudia tena kutumia mafuta yale yale, ile cholesterol, ile ubaya wa yale mafuta ndio unaongezeka. Kwa sababu kumbuke kwamba tunachoangalia sisi sio kunywa mafuta tunachotaka. Ukinywa mafuta kwa wingi, maana kinachotaenda kuzalishwa ni zile cholesterol kama unakumbuka. Sasa yale ambayo yana high cholesterol, that's ndo sumu kwetu sisi. Nikisema cholesterol maana kwa lugha ya Kiswahili chengine tunasema ni molecule za mafuta au vile vichochezi baada ya kumeng'enywa mafuta vinavyokuja kupatikana kwa maana. Hivi vinakuwa viko vingi katika mafuta ya aina hiyo, ambayo hayo ndo mengi ambayo yanatumika katika maisha yetu ya kila siku.
Kwa hiyo hii dokta unaashiria kwamba kuna wakati unaweza ukatumia chakula ambacho kina mafuta kidogo, lakini kikiingia kwenye mwili wa mwanadamu, yes, ikawa
Cholesterol ikawa nyingi. Kwa hiyo hapa tuangalie sijui umekunywa lita nzima ya mafuta ama nini, no. Haya mafuta yana cholesterol nyingi au kidogo. Zile zikifika kule ziko nyingi ndio zinaleta madhara zaidi.
Okay, zinakwenda kuzalishwa kwa wingi zaidi. Sawa. Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, ni Afya Kwanza, tunazungumzia kuhusiana na madhara yatokanayo na ulaji wa vyakula vya mafuta, na hii ni katika upande wa vyakula ambavyo vina mafuta mengi, vinaleta madhara mengi kabisa katika mwili wa mwanadamu, na daktari ameshazungumza katika upande wa magonjwa, kuna changamoto ya kisukari, lakini pia kuna changamoto ya moyo inaweza ikasababishwa kutokana na ulaji wa vyakula. Vipi kuhusiana na saratani daktari, kwa mafuta haya, ulaji wa mafuta haya mengi?
Inaweza kusababisha kwa mfano saratani ya ini. Ndio sana unaweza kupata.
Okay, inaweza kupelekea pia.
Kusababisha.
Sawa. Kuna swala la viwango sasa ambavyo vinapendekezwa juu ya matumizi ya haya mafuta. Nadhani tumezungumzia katika upande pia wa yale mafuta ambayo yanaonekana yana low cholesterol. Sasa tuzungumze katika upande wa viwango sasa ambavyo mnavipendekeza wataalamu.
Sasa kiwango, labda mimi niseme hivi katika kiwango. Lengo si unakula kiwango kipi. Labda hii nadhani tunaweza kuna watu wanajua, wataalamu wa nutrition, wataalamu lishe, wao watakwambia, lakini tunachoangalia kidaktari, haya mafuta yana less cholesterol au high cholesterol. Sasa sisi tunatakiwa tufanye mafuta, tutumie mafuta ambayo yale yana less cholesterol. Kwa mfano kama hiyo niliyoyataja. Hiyo itakusababisha ile cholesterol au vile tunaita molecules za mafuta zisiende kuzalishwa kwa wingi, kwa sababu umekula cholesterol. Lakini ukila yale mengine ambayo ni mabaya na high cholesterol, itakuletea shida hizo ambazo tumezungumza. Lakini sasa kama ule lita 3 kwa siku au lita ngapi, hii nadhani tuachie watu walishe watakuja kuzungumza vizuri. Lakini sisi daktari tunachukua cholesterol ndio shida yetu sisi.
Okay.
Ewa.
Maanake ikishaingia ndani ya mwili namna inavyozalishwa.
Ndani kinachokwenda kufanyika kule, that ndio unapata haya magonjwa ya pressure, magonjwa ya moyo, hiyo kama tuliozungumza sasa hivi.
Kuna changamoto hii ya obesity, uzito ule wa kupitiliza kwa baadhi ya watu. Sasa nayo tunaipeleka katika upande upi? Maanake ni ulaji wa mafuta mengi au ni katika upande huu wa kuzalishwa hiyo cholesterol kwa wingi katika mwili wake?
Sawa. Hii obesity na mafuta vinategemeana. Yaani hii ni huyu anamsaidia huyu na huyu anamsaidia huyu. Unapokula mafuta mengi sana ama hata chakula tu kwa fupi, kwa mfano tukila hivi vyakula vya wanga. Tulizungumza kwamba chakula cha wanga sifa yake moja, ukila lazima kihifadhiwe mwilini. Kikihifadhiwa mwilini kikae kwa muda mrefu kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwa sababu kama tuzungumza vyakula vina faida yake. Inabidi kihifadhiwe mwilini. Kikihifadhiwa mwilini kwa ajili ya matumizi ya baadaye, sasa nayo ndio unapata ile kunenepa. Mafuta unanenepa. Kwa hiyo mafuta yanasababisha obesity kwa namna hii.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukishakuwa na obesity, na kwa ukiangalia katika hii ni shida, kuna asilimia zaidi ya 43. Hizi ni clinical data, sio zile data za jumla zote ambazo zimefanyika zote, yani clinical data hizi zinaonyesha kama kuna asilimia zaidi ya 47 ya tatizo la unene hapa kwetu, ya uzito ya unene kuwa mkubwa hapa kwetu. Kwa hiyo na unapokuwa mnene sasa, kinyume chake utazalisha mafuta mengi mwilini. Kwa hiyo hivi vinategemeana, uzito na mafuta. Kila mafuta mengi utapata utengezeka uzito, na ukiwa mzito sana na mafuta mengi mwilini nayo yatengezea tena, yanarudi vile vile, yakitumika na sababu ile cholesterol zinakuwa nyingi. Kwa hiyo hivi vitu vinategemeana. Na ndio maana maradhi haya tunaita maradhi kwa mfano ya tunaita non communicable disease, kwa mfano magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pressure, magonjwa ya kansa hayo, ushaona? Haya au magonjwa ya mafigo yote yanaweza kusababisha, kwa sababu hii ya inategemea umepokula mafuta mengi, umekuwa mnene, unene una complications zake vile vile, kwa sababu yale mafuta yenyewe vile vile. Kisukari unapata tunaita aina pili ya kisukari ndo sana. Pressure vile vile, mafigo, moyo, hivi vitu kwa hiyo ni vina mafuta na maradhi haya non communicable disease ni vitu ambavyo vinategemeana vile vile.
Asante sana daktari kwa hilo, lakini tupate nafasi ya kwenda kuwasikiliza baadhi ya wananchi, na hii tunaangalia mitazamo yao kuhusiana na swala zima hili la ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi.
Okay.
Halafu tutarudi tena ili kuzungumza, kwa sababu tunataka tuje tuangazie pia namna gani ya mafuta yanatoka ama yanatumia njia gani kutoka katika mwili wa mwanadamu.
Okay.
Tuende tukaangalie kwa pamoja hiyo, baadaye tutarudi tena hapa kwa ajili ya kuendelea. Kumbuka hii ni Afya Kwanza. Mimi ni Hilal Omar, nipo na daktari bingwa wa magonjwa ya ndani Dr. Kombo Ali Kombo.
Ambao mazoea ambao tumezoea sana mavyakula yetu haya ya mafuta haya. Ndugu zanguni, kwa kweli mavyakula vya mafuta ni vyakula ambavyo kuwa si vizuri sana kwa afya zetu, ni vyakula ambavyo kuwa vinahatarishi sana asili yetu. Kwa kweli sisi si vyakula vya mafuta. Vyakula vya mafuta kwa kweli vinaathiri sana, na inawezekana ikawa ndio ni chanzo au ni chachu kubwa ya maradhi ya katika miili yetu. Kama utakuta wazee wetu zamani walikuwa wakitumia vyakula vizuri sana ambavyo kwa vya asili, unaona. Sasa ukizingatia au ukiwatizama kiafya, wao wana hali nzuri sana kuliko sisi. Kwa hiyo kwa fikra zangu mimi nahisi au na wataalamu, inawezekana, sidhani kama kuna wataalamu wanaunga mkono vyakula hivi vya mafuta, unaona. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia nawasihi binadamu wenzangu, Waislamu wenzangu kwa ufupi, tuachane na vyakula vya mafuta. Vyakula vya mafuta kwa kweli vina athari sana. Kwa hiyo hizo ndio nasaha zangu ambazo kwa Nazitoa kwa kufahamishana, kujifahamisha mimi mwenyewe nafsi yangu na watu wote kwa jumla, ili tujue kama kuna athari kubwa sana katika utumiaji wa vyakula vya mafuta.
Mimi naitwa Sadiki Suleiman Sadiki, ni mkazi wa Mwanakwerekwe. Nashukuru nipo hapa nimekutana na mwandishi wa habari, lakini tupo kwa kuwaelimisha jamii wenzangu, kwa sababu katika vyakula hivi vinavyopikwa kwa mama ntilie, kwa sababu hivi vyakula watu wengi sisi vijana na wazee tunapenda sana kula vichochoroni. Vyakula hivi tunapenda vyakula vya mafuta, supu. Kwa hiyo na hivi vyakula hivi siku hizi imeleta madhara, kwa sababu mtoto mdogo utakuta na pressure kwa sababu na vyakula yenyewe na mafuta yenyewe. Kwa hiyo najitahidi kidogo naelimisha wenzangu tupukane sana na haya mambo ya mafuta, tukumbuke asili. Asili yetu wazee wa zamani ilikuwa pressure ni adimu, kwa sababu walikuwa wanapenda vitu vya maji, lakini sasa hivi tumepukana sana vitu vya maji, tunatumia mafuta. Ndio maana ukakuta mtoto mdogo umevimba matumbo kwa sababu ya mafuta. Kwa hiyo tuepukane sana na masuala ya mafuta, tuepukane sana na vibanda vilikuwa haviko kwenye rasmi, vilikuwa havina usajili kutumia kwenda kunywa. Sisi kibinadamu lazima tuwajibike kwenye usajili, vijulikane, halmashauri watambue na waje wakague, ndio tuangalie kuna usalama wa vyakula. Kwa hiyo tujitahidini sana wananchi kuepukana sana na vyakula vilikuwa havina afya. Kwa hiyo naomba sana mafuta tuachane nayo, ndio maana tumekuwa na pressure kwa wingi sana. Umekuta hospitali nyingi zinajaa, mtoto mdogo anakwambia huyu ana pressure, huyu ana tatizo gani, kwa sababu ya vyakula kula vichochoroni na mambo mengi. Tunaondoka nyumbani, mtu naacha familia, lakini unasema nenda kula kwa mama ntilie. Kwa mama ntilie unakula ile supu, hujajua kapika vipi au kafanya vipi, tayari unakula unajisikia wewe raha, lakini kuna mambo mengine ambapo yanakuathiri mwilini. Kwa hiyo tujitahidi sana tuepukane na masuala ya mafuta.
Makuku mabovu yanatuasili, samaki kuku, unanifahamu, wanaletwa kwa njia hapa, tunaletewa hapa tayari, na sisi tukasema hakuna samaki rahisi isipokuwa ni pedu. Pedu yule sasa tunakula, yaani unampika ndani mote nyumba na hamanika mafuta yake pedu, sababu anatuasili. Hivi karibuni kuna jamaa yetu mmoja, kaka yetu, ndugu yetu kipenzi, tayari kala makuku wengi, aona ndo samaki mwenyewe anauza, ndo samaki rahisi anachukua. Yaani ikienda hospitali anaambiwa yeye hafai tena, asile chakula chochote isipokuwa ale matunda tu, washa muasi kwa ajili ya nini? Sasa sijui serikali itatuchukulia vipi, hatua gani itatuchukulia na sisi tukapata manusura kwa haya matatizo yaliyotukabili, tukaepika, kwa sababu saa hizi mapresha, mtu anapalaizi bila kujijua, ushanifahamu. Na zamani kulikuwa hakuna maradhi hayo, ilikuwa ni mmoja mmoja, lakini saa hizi nimekuwa sekta kubwa, saa hizi maradhi ya miji.
Kwa wasiwasi mimi ninapoomba Wazanzibari turudini katika vyakula vya zamani. Jamani, kama utatumia boga, boga lina protini, boga linaondosha maradhi katika mwili wa binadamu. Kama utatumia shelisheli, pengine mtu atakwambia mimi shelisheli ni kila linanitia gesi. Si kweli, shelisheli halimtii mtu gesi. Shelisheli linatoa gesi katika tumbo. Shelisheli lina madini ya kuondoa hata kama chembe chembe za kansa zinaondoa. Tunatumia mandimu ya unga. Ndimu ya unga ukilitia sinki linasafika. Jamani, tutumieni kama malimau. Limau, hata mgonjwa wa kensa anaambiwa atumie limau, kwa sababu limau linasafisha damu. Limau linatoa sehemu kama una mivimbe katika mwili linaondoa, kwa sababu limau halina acid kupitilia kama ndimu. Watu sasa hivi wanatumia madimu ya unga. Ukienda katika masupu sasa hivi utakuta masupu yanatumia ajinomoto. Kama tutapimwa katika hii nchi hii, basi pengine wazima watatokea wawili au watatu, lakini sote tushaathirika kwa maradhi, tumeshaathirika kwa maradhi. Na kama tutakuja kupimwa hapa kama hatuna maradhi, basi
Mtazamaji, ni baadhi ya wananchi ambao bila shaka na wewe umewafuatilia vizuri kabisa namna wanavyofahamu na mtazamo wao kuhusiana na vyakula vyenye mafuta. Na daktari, nimegundua kitu kimoja katika hawa ambao tumewasikiliza hapa. Asilimia kubwa ni kwamba wanafahamu madhara ya vyakula ambavyo vina mafuta mengi zaidi, lakini bado tunaendelea kukutumia. Hii inatokana na nini labda kitaalam na namna wagonjwa mnavyowapokea pale Mnazi Mmoja?
Hii inasababishwa na mtindo wa maisha kwa sasa hivi. Kuna vitu vingi ambavyo vinachangia katika mtindo wetu wa maisha. Sasa kwa mfano hii mafuta, vitu vingi sana sasa hivi vinavyoletwa kwetu ama vyakula vya kwetu tumebadilisha kutoka katika vile vyakula vyetu vya asili. Sasa hivi tumeingia kuiga mitindo ya wenzetu, vyakula vya kukaanga. Kwa mfano machipsi. Sasa hivi kumkuta mwananchi ambaye hali chips, hataki chipsi, wachache sana.
Sana. Na unakuta kuna wakati ukiwauliza hao ambao wanakaanga chips, nakwambia mimi kwa siku naweza kuondosha gunia moja mbili, manake hizi zote zinakwenda kwenye mili ya watu.
Ya binadamu na ndo nyingi sana, umeona? Yote tumeiga enzi hizo zamani sana, wakati watu sisi udogo ulikuwa hamna zile, hakuna chips kama zile. Kwa hiyo tumeacha vyakula vyetu vya asili, tumeenda katika mtindo wa wenzetu kula mafuta wengi. Tunaona kwa mfano sasa hivi watu wengi sasa hivi ambao kidogo angalau kidogo alhamdulillah hawezi kuacha mtu akila mkate lazima apate Blue Band, na Blue Band yenyewe mwingine mtu mage kuna kupaka na kukandika. Si unajua kukandika, lugha mtu anakandika kwenye mkate, umeona? Sasa hali mpaka apate vitu kama hivyo, Blue Band, kuku sijui mie sijui wa kukaanga, yani kila kitu sasa vile kukaanga kaanga. Na ukumbuke tulizungumza kwamba mafuta ambayo mtu ambaye atakuwa anapikia au anatumia kwa ajili ya biashara zake hawezi kukuletea mafuta kama haya ya bei ghali. Akanunua supermarket mafuta ya olive oil akaangia chips. Ah, no.
Mara nyingi anaangalia kile ambacho ni rahisi kwake, kinaweza kitampatia faida nyingi.
Ndio kwa sababu ewa. Kwa hiyo sasa bali inakuwa kwa ufupi tumeacha tu mtindo wetu wa kula vyakula vya asili, tunakula vile vyakula ambavyo na mafuta mengi sana vinaleta madhara sana.
Vinaleta madhara. Yes, sawa. Tuangalie katika upande wa makundi.
Na chengine labda hapa hapa niongezee, tunapokula mtu anakula mafuta ama chips na nini, alafu baadaye unakaa tu, sedentarism tunaita au uvivu. Sasa at least basi wewe kama ukishakula at least jishughulishe, fanya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ni sehemu nzuri sana ambayo pia inatusaidia kupunguza haya madhara ambayo yanatokana na mafuta.
Mafuta.
Kwa hiyo sababu tunakula machips kashiba, kala sijui nini kashiba, alafu baadaye hata mazoezi yenyewe hajishughulishi, mwili haushughulishi, ile pia inachangia.
Tuna mtindo ambao tunaufanya mara nyingi tulio wengi kabisa. Umekwenda kwenye pirika zako wakati wa mchana asubuhi, usiku umerudi nyumbani, wakati wa kula tayari pale muda umefika, unakula saa 3, saa 4, lakini hapo hapo umemaliza unakwenda kupanda kitanda kwa ajili ya kulala. Na wakati ule ule inawezekana ulikula vyakula ambavyo vina mafuta na au cholesterol imeenda kuzalishwa kwa wingi sana katika mwili wako. Unakwenda unalala moja kwa moja bila ya kuacha mwili labda chakula kile kimeng'enywe au kufanya shughuli yoyote ya ndani ya mwili. Kuna madhara ya ghafla ambayo yanaweza yakajitokeza katika mfumo huu ambao sasa tunaenda nao, tuko pale pale katika mtindo wetu wa maisha.
Kuna madhara ya hafla ambayo utaweza kuyapata pale. Haishauriwi kula muda mfupi tu baada alafu unakwenda kulala, hasa usiku. Kwa kitu tunaita, unaweza kupata tunaitwa reflux diseases. Hii au kwa Kiswahili chingine tunaweza kupata heartburn labda kama kiungulia. Maana yake unaweza ukala umeshiba, umeenda kulala, ukapata ile acid ikapanda juu. Ndio ule unaweza kumkuta mtu akwambia sijui kama nimepata nimecheua, alafu hapa panaunguza. Ili imetokezea watu wanatokezea. Sipelelezo. Ukiona ile unapata, hii ni ulaji wa kula chakula kingi usiku afu pale pale umeenda kulala. Unapata hii madhara unaweza kupata hiyo.
Okay.
Sasa ile acid ikipanda hapa, manake haitakiwi acid inatakiwa ndani ya tumbo kwa, lakini ikirudi hapa unaweza kupata matatizo ya koo mengine. Hiyo unaweza kupata. Mengine mtindo huo ndio ile tunaita ni mtindo sedentarism life au uvivu.
Umekula umeenda kulala. Maana yake nini? Mafuta hayatumiki. Kwa hiyo yale yatajikusanya mwilini, mwisho wa siku wewe utaongezeka uzito kupindukia. Kwa hiyo utapata madhara mengine.
Okay, sawa. Katika namna ufanyaji kazi wako, ni kundi la aina gani ambalo mara nyingi linaathiriwa na swala hili la ulaji wa mafuta mengi, vyakula ambavyo vina mafuta mengi?
Okay. Ni watu wazima wote, wanawake na wanaume in general.
Okay. Na kwa nini watu wazima inakuwa?
Kuna vitu vinambavyo vinachangia. Cha mwanzo kama nilivyozungumza na mwanzo, kwanza watu wazima wao anakula hii kitu. Wengi ya watu hapa kwetu hawajishughulishi na kufanya mazoezi, kike kiume. Kwa hiyo sasa unapokula mafuta mengi sana unaongezeka uzito, baadaye unapata shida. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho kinachangia kimoja ni hiyo lifestyle, kama nilivyozungumza mwanzo, lifestyle. Mtu anakula tu alafu baadaye afanye mazoezi. Na watu wazima wengi wengi sana ya watu ambao hatufanyi mazoezi kwa ufupi. Ndio maana hii hizo ndo sababu ambazo moja wapo ambazo na wao ndo rahisi sana kuliko watoto wadogo. Mtoto mdogo mara nyingi sana chakula chake mpaka arudi nyumbani apewe. Huku na wana shida zao nyingine, lakini hatuzungumze wao watakula vitu vingine. Lakini mtu mzima ukitoka hapa, mfano mwanamume umetoka na kazi zako wewe, au hata mwanamke umetoka na kazi zako, umefika sehemu njaa imekushika, ngoja nikanunue chips haraka haraka, au sio? Tayari umekula mafuta hayo mafuta. Ukirudi nyumbani kuna mchuzi wako mwingine umekaanga, utakula. Na wao ndio kumbuka, wao watu wazima ndio wanakula kingi kushinda hata wale watoto. Kwa hiyo hii vitu ambazo vinachangia ndio ile nakwambia lifestyle, mtindo wa aina ya maisha yetu ule ndio umetupelekea hivi.
Okay. Sawa. Kuna wakati ni kwamba umekwenda sehemu ambayo kuna biashara na upo katika kupata labda kifungua kinywa, pana maandazi ya mafuta, pana badia, manake zimekaangwa, kuna na vitu vingine ambavyo vimetumia mafuta, lakini kuna ile namna ya kwamba umekwenda unaona kabisa hata ukibinya hivi mafuta yapo juu.
Mafuta.
Nini unatakiwa ukifanye kwa hali kama hiyo dokta, ili kupunguza madhara sasa katika mwili?
Sasa kama lengo ni kuelimishana madhara yatokanayo na mafuta, na kama tulivyozungumza madhara haya ya mafuta. Sasa labda kwanza mimi nizungumze kitu gani cha kufanya. Nadhani tushazungumza kitu gani unatakiwa wewe ufanye ili uepukane na kula kupata haya madhara kulingana na kutokana na mafuta. Tulisema wewe upunguze kula vyakula vya mafuta kwa wingi. Sasa hii nadhani mtu mwenyewe utaamua. Mimi nimekwenda sehemu nimekuta hali kama ile hadithi tulizungumza hapa. Sasa je, ile elimu niliyopewa kuhusu ulaji wa madhara ya mafuta. Sasa yeye nakula badia hii ukibinya mafuta ile inabidi wewe uache upunguze, utafute sehemu kitu chengine ambacho kitakuwa hakina mafuta kwa wingi sana.
Okay. Na.
Kwa hiyo katika kula sisi tunachoshauriwa aina ya ulaji wetu. Tule chakula ambacho kitajaribu kutupunguzia hizi shida. Kwa mfano, tujaribu kula mboga, tunakula mboga mboga kwa wingi. Unakula matunda kiasi inavyotakiwa. Unakula protini, yani vitoweo kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Epuka sana wewe kula mafuta mafuta mafuta, kila kitu chako mafuta mafuta mafuta. Ukumbuke kwamba hichi hichi pia unachokula, umekula tu wali wako mdogo, baadaye mwisho siku pia unakwenda kwa mafuta. Ukumbuke, unakumbuka tulizungumza hapo, sio? Kwa hiyo jaribu kuepuka epuka hivi. Lakini sasa ndo kama nilivyozungumza lifestyle, watu wewe urudi tu nyumbani, si umepikiwa mboga tu haina nazi au wali sijui wa kuchemsha, hakuna roast na nini, au sio bwana? Nyama ile umeletewa mpika kuku haijapikwa roast watu riziki, unataka ule utamu, unaona ile
Na unagomba wakati huo.
lazima kule. Lakini labda kuna kitu kingine nizungumze katika hivi haya mafuta. Kuna kitu kimoja ambacho sisi ndo kwetu tunatumia sana Wazanzibari. Hichi nacho kina cholesterol nyingi sana jamani. Nazi. Nazi ina cholesterol kwa wingi sana nayo. Katika ni miongoni mwa mafuta ambayo yanatoa cholesterol kwa wingi ni nazi. Sasa sisi ndo Mashaallah, kwetu sisi tunatumia.
Tunatumia.
Hatuwezi kupika vyakula kama havina nazi. Lakini tukumbuke yale mafuta ambayo tuzungumza, mafuta mabaya ambayo yana cholesterol kwa wingi, na nazi nayo imo.
Okay.
Nazi nayo imo.
Sawa, katika hilo nafikiri tumepata faida mtazamaji kubwa kwa haya ambayo yanazungumzwa hapa. Sasa Dokta, kuna ule wanga ambao umezungumza unazalisha mafuta ukishaingia katika mwili mwanadamu, lakini kuna protini ambayo inakuwa ina mafuta automatic. Kwa mfano kama tuangalie nyama ya ng'ombe ina mafuta.
Ina zote mbili.
Yes. Sasa inaweza pia na ile kusababisha athari kubwa katika yale mafuta ambayo yanapatikana katika vyakula ambavyo automatic inakwenda kuzalisha katika mfumo ukiachana na vile vya wanga.
Kwanza tukumbuke protein. Tukisema protein ni vyakula ambavyo pia vinasaidia katika kujenga mwili. Sifa ya protein, yeye inakaa kwa kiwango maalum ambacho kinahitajika kutumika mwilini na kiasi fulani kidogo tu ambacho kinatakiwa kuhifadhika kwa matumizi. Ukila protini nyingi utaenda kuitoa, kwa sababu protini ni sumu nayo vile vile.
Aha.
Sasa mwili ini halitakubali ile protini iwe nyingi, itaiondoa. Kwa hiyo protini ambayo inapaswa kubakia mwilini ni ile ambayo inatumika na kiwango kidogo ambacho inahitajika ihifadhike. Sio kama uwanga. Uwanga hata ukila pishi nzima wewe itakwenda kukaa tu mwilini.
Okay.
Lakini sasa wewe kula mayai 10, 20 ya mayai kwa mfano, protini nyingi ndio sawa. Ile itakayotumika na ile ambayo inahitajika tuliyobakia utakwenda kuitoa.
Itakwenda kutoka. Okay.
Umeona? Lakini mafuta yamo katika ng'ombe. Kwa hiyo sasa ukila mafuta mengi, nyama ya ng'ombe ya mafuta mengi sana, utachopata hii madhara yale ambayo imetokana na yale mafuta unaweza ukaipata.
Okay. Kuna dhana ambayo bado ipo kwa walio wengi kabisa, na wakati mwingine labda wanakosa ule mtazamo sahihi kuhusiana na kile ambacho wao wanakifikiria. Ulaji wa mafuta kwa mfano, kama kuna wakati unaweza ukatumia hiyo supu ya ng'ombe, supu ya mbuzi na kadhalika, baadaye hapo hapo unakwenda kufanya matumizi ya maji baridi au kinywaji baridi, kinaweza kuleta athari yote. Au tuangazie pia katika ulaji wa mafuta na muda huo huo unakwenda kutumia kinywaji baridi.
Baridi. Okay. Kwa sababu maji baridi madhara yake mwilini inakuwa ni inasababisha kuchelewesha ile digestion, kuchelewesha digestion. Na katika kitu kigumu kidogo kufanya digestion mwilini ni mafuta nayo, sio? Kwa hiyo of course itakuwa na madhara, utachelewesha ile digestion.
Ndio.
Kwa hiyo ile mmeng'enyo wa mafuta mwilini nao utachelewesha. Kwa hiyo si vizuri tu mtu umekula pale pale, japo ndo watu wanafanya sana, lakini sio vizuri tu umekula afu unakunywa maji baridi sana, yanachelewesha digestion, kwa sababu yenyewe yale mafuta yanasababisha ni maji ya baridi yanasababisha tu kusinyaa, tuite kujikunja kwa mishipa damu ambayo ingepelekea ile damu iende kwa wingi pale katika utumbo ili iweze kufanyika ile digestion haraka. Kwa ufupi yale mafuta nini, maji baridi yanachelewesha digestion. So ndio maana unakuta mtu kaala afu baadaye kanywa na maji baridi afu umekula mavakula mafuta vingi afu unakunywa maji baridi, tumbo limenijaa limenijaa, kwa sababu unachelewesha ile umeng'enywaji wa chakula mwilini. Kwa hiyo digestion inachelewa.
Asante. Dokta, muda wetu umebakia ni mchache sana. Tumalize katika upande wa ushauri, na kama kutakuwa kuna jambo jingine la msingi ambalo tunatakiwa tumpe mtazamaji, basi na kurejeshea wewe kwako fursa hii.
Labda mimi nizungumza katika vipi tuepukane na madhara haya ya kula mafuta, yale madhara. Sasa kwa cha mwanzo tubadilishe mtindo wetu wa aina ya kuishi.
Ya ulaji.
Kwa hiyo viko vingi, lakini mimi nasisitiza hii swali la kufanya ili tupunguze mafuta, kwa sababu mafuta tumesema yanabakia mwilini. Sehemu moja ya kupunguza mafuta mwilini ni kuyatumia kama nishati, ili uweze kwenda, kusema, kuzungumza, kwenda mbio, kufanya kila, kukaa, kulala, unahitaji nishati. Kwa hiyo sehemu moja ya kutumia hii nishati ni kufanya activities au mazoezi kwa wingi, ili uitumie hii nishati kwa wingi iweze kupungua mle mwilini. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake una balance, unakula kidogo, unatumia ile nishati yako kubwa ili upunguze unene na yale mafuta uyatoe ili tupate kupunguza yale madhara tukanayo na mafuta.
Mafuta.
Hilo moja.
Mbili, kama kuna unaweza au tunashauriwa tutumie yale mafuta ambayo yana, kama alizungumza, yenye kiwango kidogo cha cholesterol, kama yale mafuta ya zaituni, hizo olive oils, kama zile mafuta parachichi tutumie.
Parachichi.
Alafu kikubwa zaidi tufanye zile tunaita uchunguzi wa awali, kwa sababu tunapima hospitali, tunakupima kama wewe bana, kiwango chako cha mafuta sasa hivi kimeongezeka, kwa hiyo tunatibu.
Okay.
Kwa hiyo sasa kuna kitu tunaita uchunguzi wa awali, tunashauriwa hasa kwa watu wazima wanapofika umri wa miaka 20, kama unajali afya yako, katika ambacho unatakiwa uchunguzi wa mafuta, unakwenda hospitali unapima mafuta yangu vipi. Na hapo unashauriwa vile vile kila baada ya miaka 5 upime tena, uangalie kiwango chako cha mafuta mwilini. Kila baada ya miaka 5 mwenyewe unapima. Lakini kwa wale ambao tayari washaathirika, kwa mfano wagonjwa wenye pressure, wenye kisukari, matatizo kama yale, watu tunapenda angalau baada ya kila miezi 6, tayari wewe ni mgonjwa wa pressure au sukari, kila baada ya miezi 3 hadi 6 tukupime mafuta mwilini, uangalie vipi kiwango kile, uwe una kiwango je, yameongezeka ama yako katika kiwango sahihi ambacho kinahitajika, kwa sababu wewe tayari una pressure, una kisukari, tayari ushaathirika, una maradhi haya. Kwa hiyo na haya tumezungumza katika mafuta nayo yanasababisha matatizo kama haya. Kwa hiyo maana yake utakuwa una vitu ambavyo vya vinaongezea ukubwa wa tatizo lako, wa maradhi yako. Kwa hiyo ili upunguze sasa angalau hii mafuta, kwa hiyo tunafanya tunaita hii tunaita uchunguzaji wa awali. Kwa hiyo unakwenda hospitali unapima mafuta haya. Kama mingi, daktari atakuandikia dawa. Zipo dawa tunakupa hizi unapunguza.
Okay. Na hii kupunguza yake ni kwa namna ya kuyeyusha mafuta ama inakuwa ni kwa njia gani?
Aha. Kwa mafuta bwana mwilini yanapunguka, kwa ufupi mafuta mwilini yanapungua kwa kutumika. Kwa hivyo ukifanya activities tunazofanya, kwenda, kulala, kutembea, kucheza, kufanya lolote, that's mafuta yanatumika. Kwa hiyo hii tunatumia kama nishati kwa ajili ya kupata nguvu mwilini. Kwa hiyo unapofanya vitu hivi mafuta yatapungua. Lakini sasa sio tena unafanya hizi afu baadaye unaendeleza tena kula nyingi ile.
Asante sana. Unarudi tena.
No. Unatakiwa balance. Sasa unakula kidogo ile less, unapunguza ile, then nafanya activities. Mafuta yanapungua.
Asante sana dokta, tunatamani kuendelea zaidi lakini muda hauturuhusu tena katika kuendelea. Ni matumaini yangu mtazamaji amepata faida kubwa katika haya ambayo tumempatia kwa leo. Kwa hiyo ni kushukuru sana kwa somo lako hili na natumai kwamba tutakuwa na mwendelezo wa vipindi vya aina hii ambapo pia kuna fursa ya mtazamaji katika vipindi ambavyo vinafuata kwa ajili ya kuuliza moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuja nayo hiyo fursa, watauliza mengi kabisa katika hili.
Okay.
Kwa leo tuweke nanga hapa. Nikushukuru sana.
Haya, shukran. Hawa, shukran.
Na mtazamaji, ni Afya Kwanza ambapo tunakamilisha, na leo hii tulikuwa tunazungumzia madhara yatokanayo na ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi kabisa. Kuna madhara mengi ambayo yameelezwa hapa na daktari, lakini pia tumepata njia sahihi ya kwenda kujikinga sasa na utumiaji wa vyakula ambavyo vina mafuta mengi. Kuna swala ambalo limeelezwa hapa na daktari ni juu ya kuangalia afya yako, maanake kuna unatakiwa uende hospitali kwa ajili ya kwenda kupima kabisa wingi wa mafuta katika mwili wako. Hadi vipindi vingine, mimi ni Hilal Omar, nilikuwa naye Kombo Ali Kombo, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, na hatuna la zaidi hadi wakati mwingine. Tuwatakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Zanzibar Cable Television.